Management kubwa kwa Afrika lazima uzungumzie WCB. Kwa hiyo yuko sehemu salama, yuko sehemu nzuri, anaheshima, anaheshimu, ataendelea kufanikiwa kwa sababu anaheshimu kila mtu. Mbosso anaheshima sana, ndicho kinachomleta.
Okay, kwenye hii EP ambayo umeizungumzia hapo, ni EP ambayo ina ngoma takriban 5. Labda katika hizi ngoma 5 ni ngoma gani ambayo unaipenda?
Ngoma zote kali, ngoma zote kali.
Ipi imekuwa sana favorite kwako?
Yaani mimi kwangu zote kali, kwa sababu mimi napenda kusikiza vitu vizuri, na yule alikuwa na ngoma nyingi alipunguza. Kwa hiyo kwenye kuchambua alichambua nyimbo ambazo ni nzuri sahihi ndizo alizoziweka pale. Kwa hiyo mimi kwangu ni EP bora na ni EP ambayo inafanya vizuri hata mtaani ukienda ndio inafanya vizuri.
Pia kuna ngoma ambayo umefanya na Diamond Platnumz humo ndani. Ile ngoma kama imeuzua utata baada ya Diamond Platnumz kuiga melody kutoka kwa msanii kutoka Nigeria.
Si kuiga. Unajua mziki ni mpana sana, si kuiga. Mbona Burna Boy alivyoiga mkusema? Burna Boy katoka kwa melody ya watu. Mbona Afrika nzima haikuzungumza? Mimi ndo nawaambia leo. Burna Boy katoka kwa melody ya wasanii wengine. Ndio katoka, yani kapasulia kwa melody ya watu. Lakini Afrika nzima haikuzungumza sababu watu hawafuatilii mziki. Mimi nimesoma mziki. Ndio mimi sibabaishi mimi na msanii kuhusu swala la mziki. Sasa mimi nimesoma mziki na ujua mziki. Yule ni mwizi aliiba, lakini wengi hawakujua. Nyangere nyangelewa, njerebe njerebe bandelera, anjere angelina, mama kaleta ngana buna kiteo, gauo. Mbona kachukua mle kaweka Angele Angelina, mbona kaenda? Mbona mjae kumuoji? Mbona mjae kuuliza? Mziki ni mpana na ndio ngoma iliyomtoa. Leo anajulikana dunia nzima sababu ya huo wimbo. Lakini Diamond alichokifanya ile ni melody, mziki ni mpana. Vyote vishaimbwa. Hakuna wimbo wa mtu, vyote vishaimbwa.
Hizi video ambazo zina trend kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, unadhani kwamba video hizi ambazo zinaachiwa katika mitandao ya kijamii zinakuwa kama hazina maadili fulani? Unadhani kwamba Zuchu anafaa kweli kuwa wife material?
Wale ni mke na mume, unawazuiaje? Wale ni mke na mume, OG ni mke na mume. Na Diamond anampenda sana Zuchu. Na Zuchu anampenda sana Diamond. Kweli hapo utaingilia nini? Hebu niambie.
Si wanajivua nguo kuposti vitu kama vile
Wameposti kitu gani kibaya? Walikuwa uchi? Walikuwa uchi? Hao walioposti wako gym, ni mtu na yani ni wapenzi wameposti. Na ule aliyerusha utupu wake kipi bora? Na aliyerusha utupu wamesameana na ule mtu na wanaishi pamoja leo. Kipi bora? Mbona mtaki kuwa wa kweli?
Harmonize yo.
Aliyerusha utupu leo wamekuwa marafiki na ule mtu na mahusiano yanaendelea kama kawaida. Lakini huyu ameonyesha yuko na mtu wake, mnamuona yeye ndo mbaya kuliko huyu aliyeonyesha vitu ambavyo ni vibaya zaidi. Kwa hiyo ni kwamba tujifunze kuelimisha jamii. Diamond na Zuchu ni mtu na mpenzi wake, ni watarajiwa wa ndoa.
Okay. Kwa namna moja ama nyingine naweza kusema kwamba Mama Diamond ana mchango mkubwa kwa sababu Mama Diamond inasemekana kwamba ni mtu ambaye anamchagulia Diamond wake au wapenzi wa kuwa naye.
Msimsingizie mama yetu. Mama yetu yeye anatambulishwa tu, akishaambiwa huyu ndio mkwe, hana shida, huyu ndio hana shida. Mama hana shida, mama anamkubali Zuchu. Unajua Zuchu bado mtoto mdogo. Zuchu jamani, muangalie, bado mtoto mdogo. Zuchu hajakutana na mikiki jamani, muwe makini jamani, mbona mlielewi hilo? Zuchu utamlinganisha na shemeji yetu wa kule K, ni sawa? Zuchu na K ni sawa? Zuchu bado mtoto mbichi, bado mtoto mdogo. Zuchu hajakutana na mikiki bado, mikiki anakutana na Diamond. Kwa mimi kwangu Zuchu ni shemeji bora, na kwa Diamond pia ni wife material. Zuchu ni bora kwangu mimi kwa sababu bado.
Marekani kapiga za kichwa.
Hapana. Umetazama show ya jana?
Umeiona? Ila inaonekana kwenye kiukumbi kidogo, yani sio ukumbi mkubwa kama
Sasa
Ni house alikuwa anazungumzia.
tulivyokuwa tunategemea.
nyinyi hamjaelewa ambacho hamjakijua. Msifikirie show za Ulaya ni sawa sawa na Tanzania. Kwanza nyinyi ndio mnatakiwa mumpe hongera. Show za Ulaya tofauti na huku nyinyi mnavyofikiria. Ukumbi huo anaopiga ni mkubwa, sio mdogo. Ni kulingana na video wameshuti vipi.
Hivi zile pesa ambazo wameziposti zinagharimu kama shilingi ngapi hivi?
Pesa ni nyingi. Zuchu kapata watu wengi, kafanya show kali na ameperform vizuri na amepata hela nyingi. Ule ukumbi ni mkubwa.
Sema nyinyi mnaangalia shot kila, unajua kamera nyingi watu wanapenda kuchukua mawide wide yale, ndio maana huwa mnaona kama sehemu ni kubwa. No, ile imeshutiwa kawaida, ni sehemu kubwa. Mbona mara kwanza hakupata watu? Mbona hamkuzungumza?
Kwa zile pesa nazungumzia ambazo ameziposti akiwa anazihesabu hivi, akigawana na management kwa zile pesa ambazo amekuwa ameziposti anazihesabu, yeye atabaki kama na shilingi ngapi?
Mbona hamkusema sehemu ni ndogo? Pesa ni nyingi. Ngoja niwaambie kitu kizuri. Show Zuchu kalipwa vizuri. Show ni kubwa anazofanya Zuchu. Ya kwanza haikuwa vizuri sababu maandalizi hayakuwa mazuri. Na Zuchu alizungumza hicho na alilalamika na alilia, mliona wenyewe. Hakupendezewa na hicho kitu. Sasa leo kafanya kitu kizuri, kwa nini hamtaki kumpongeza? Nyewe mnataka wakija wakina Burna Boy, wakina Wizkid ndio mnaona kama vile wanafanya vitu vikubwa. Ndugu zangu, tuheshimuni hao wanaosogeza muziki juu. Tumheshimu Diamond kwa anachokifanya, tumheshimu Alikiba kwa anachokifanya. Tuheshimu wanaenda kufanya show huko nje. Zamani show hizo za Ulaya watu waenda kuimba kwenye birthday tu. Nawaambia leo, zamani watu kwenda kuimba kwenye birthday tu au harusi. Leo watu ndio wanapiga show na watu wanaingia.
Hivi safari ya Katari imeisha wapi?
Safari ya wapi?
Ya Katari.
Jakata safari ipo. Kwa hiyo kuna safari ambayo haipo. Safari ipo. Wewe baada ya kuuliza nimevaa shilingi ngapi sasa hivi hapa, uulizi.
Mechi zinakaribia kuisha lakini.
Mechi ziishie wapi? Hata robo finali bado. Sisi, ngoja nikwambie kitu. Sisi ni wasafiri. Ukiwa na Diamond Platnumz safari ni kila dakika. Mimi nimerudi juzi tu. Nimerudi juzi tu. Sasa wewe ukizungumzia safari huko kwetu, safari kitu cha kawaida tu. Yaani huko kwetu safari ni kitu cha kawaida. Tunasafiri kila siku na safari ya Katari ipo na watu watasafiri na washindi watasafiri. Hiyo safari ya Katari ipo. Hii ndio Wasafi Bet, mkwanja kila pete.
Na Harmonize ana collab mbili za moto.
Korabo gani?
Collaboration mbili za moto ziko mkononi. Moja ya Slay.
Nyie mumshauri tu, asiwe anatukana watu, asitukane watu kwenye nyimbo. Aimbe kama mashairi kaishiwa aseme, tumpunguzie pete moja endelee kuishi. Maisha yakiwa magumu usikimbilie kutukana watu. Sio kila wimbo unatukanaga watu, kila wimbo unatukana watu, kila wimbo unatukana watu, ndio mwanamuziki. Alafu nyinyi mnashabikiaga mpaka vitu ambavyo ni uozo. Mwambieni Nyadundo wa zamani na wa sasa ni tofauti. Nyadundo wa zamani alikuwa anaimba vizuri, Nyadundo wa sasa hivi hajui kuimba. Nyadundo wa sasa hivi anadandia nyimbo za watu kufanya remix kutukania watu. Nyadundo wa sasa hivi anataka jeki ili asimame, yeye mwenyewe hawezi tena. Kwa hiyo ajipange. Mimi namuombea aendelee kujipanga sababu kushindana na Diamond ataka moyo.
Lakini hizi collaboration ambazo zimeandaliwa sasa hivi ambazo bado ziko njiani kutoka, mashabiki wameonekana wakizisubiri kwa hamu kubwa, zinaonekana ni collaboration ambazo zitakuja kuwa kubwa sana. Wewe unazionaje labda?
Korabo inayosubiriwa dunia nzima ni moja tu, Hbaba featuring Diamond. Ndio nikwambie leo. Hiyo ndio korabo inayosubiriwa dunia nzima, inasubiri korabo moja tu, Hbaba Diamond Platnumz 2.
Kwa hiyo ipo jikoni tayari ama?
Ina 70%. Ina 70%. Sasa mtu akwambia 70% inaomba kazi imekaribia kuisha. Hiyo ndio collab inayosubiriwa na watu wote. Hizi zingine hamna kitu, hamna jipya. Nyewe mniambie tu jipya lipi? Ukiimba na fulani ndo kuna upya. Hebu wewe lala alafu amka unasikia Hbaba featuring Diamond. Lazima usuke, utataka kusikiliza. Sasa unaimba nyimbo hivyo, melody hizo hizo unarudia, unatoa huku unaweka huku, unatoa huku unaweka huku. Hapana, kama kaishiwa aseme. Huyu Hbaba mpya, mnaona nimejaa kwenye mikono hivi ni vitu OG. Sio fake fake, mjipange. Maisha yamebadilika. Ndio maana shingoni umeona. Sasa mwe mnaangalia huyo ndo Diamond Platnumz Simba.
Shingapi hapo? Shingapi? Shingapi hapo?
Ni mahela mengi.
Shingapi?
Ni zile lenji zake mbili. Vile vilenji vyake vile viwili ndio naviweka hapa.
Viko shingoni hapo.
Dingi, mambo yashabadilika. Unajua ukiwa usafiri mambo mengi yanabadilika. Hamjawahi kuona mimi nikivaa hivi nikichafua mkono, hamjawahi kuona. Ila leo nawaambia nimechafua mkono, nimechafua shingo kwa sababu ya Diamond Platnumz Simba anakuambia Hbaba. Hebu ishi hivi. Ishi hivi. Sasa kuna nini kingine? Kwa msanii wenu huyo Nyadundo kama kaishio mashairi.
Hilo ni jina jipi unampa mshikaji?
Ndio jina lake, anaitwa Nyadundo, ndio jina lake. Anatakiwa afanye mziki mzuri, asitukane waliyemlea. Diamond ni baba yake. Na mimi napiga marufuku kusikia msanii yote akimwongelea Diamond vibaya. Kwa msanii bora mashabiki. Kwa mapinduzi aliyofanya Diamond tumheshimu. Kwa alichokifanya Diamond tumpe heshima yake.
Lakini unamuogopa huyo Nyadundo.
Nani? Nyadundo mimi nimeogope kwa lipi?
Juzi kwenye ziki kakupita nyuma na unamdai.
Sasa aliyepita nyuma simuoga.
Na unamdai.
Yaani hujaelewa? Aliyepita nyuma simuoga.
Sasa unamdai lakini ungemfuata.
Yaani mimi niache interview nimfuate mtu? Siwezi, mimi naheshimu interview.
Watu wakasema oh, anamuogopa. Lakini akaa kwenye kioo, anajikuta anamdai.
Mimi naheshimu interview. Siwezi kuacha interview ili kwa sababu ya mtu. Afu yeye ni nani kwanza kwangu? Maisha ya wasanii wake. Mbona mzungumzia Anjella yuko Basata? Kwa nini watu waende Basata? Aache kudhulumu watu, aache uselfish, aache roho mbaya. Unajua mimi ni msema kweli, ndio maana watu wengi wananichukia. Na interview nyingi mpaka sasa hivi kuna baadhi ya watu wanapigiwa simu online TV, wanapigiwa simu, msiende kuchukua material kwa Hechi. Unajua mimi taarifa zenu zote ninazo. Lakini mimi niwaambie kitu kimoja, msema kweli atachukiwa na maisha yake yatazidi kuendelea. Mimi hata mtu asipokuja kuchukua habari kwangu, habari utaipata kupitia page yangu ya Instagram. Kwa hiyo vile vinoti vinavyotoka kule vikipitia kwa ule mama, watu wanaitwa pembeni wanapewa, mnajisumbua tu. Jamaa, mimi niwaambie kwa mnajisumbua. Baadhi yenu watu wanachukua mkwanja wasimoje Hbaba, unajisumbua tu. Kwa sababu mimi kila unaolifanya mimi nalijua, kila ninaloendelea nalijua. Nyadundo apambane na hali yake, asipambane na kuhusu watu kuwatuma, wala mimi usinitumie watu. Nishaga sema usinitumie watu. Fanya yako nifanye yangu.
Kama mara ngapi tukakutumia watu?
Atajijua mwenyewe. Yeye atajijua yeye. Yeye ajua anaowatuma wote, mimi nawajua. Asijihangaishe, afanye mziki na Diamond ya mwezi. Simba mtu mwingine, naam.
Baba sawa, juzi bwana tu Hechi Dangote.
Niite Chidangote. Yes.
Sawa, juzi niliona bwana kuna posti ambayo uliposti pale ukasema kwamba kuna baadhi ya watu wanabeba vyuma wengine wanachukua tuzo. Hii ikoje bwana? Kwa sababu Rayvanny alichukua tuzo Marekani ya Afrima. Wewe ukasema kwamba huyu nani huyu ambaye umempa jina jipya kwamba ukasema kwamba Nyadundo atabeba tuzo ya kubeba vyuma.
Nyadundo. Nyadundo anaenda gym akibeba vyuma, ye anaamini kwamba ndio tuzo. Nyie mnamsifia msanii mzuri kwa tuzo ipi? Mnamsifia msanii mzuri kwenye kategori gani ya Afrika? Mnasema msanii mzuri anajulikana wapi? Unajua ndio maana nawaambia vitu mwe mnaelewa kusema msanii mzuri. Msanii mzuri ni kushiriki kwenye mashindano. Diamond simuona kachukua. Haya, na Rayvanny kachukua, Zuchu kachukua. Yeye anakuwa wapi? Si msanii mzuri mnamsema kila siku. Yeye anakuwa wapi? Ana tuzo zangu zile mbili. Hbaba Family Awards. Nimemwambia arudishe, hataki kurudisha.
Labda ulimwambia lini arudishe tuzo zako?
Anishatangaza arudishe tuzo zangu, anirudishie tu tuzo zangu.
Ulitangaza mtandaoni ama ulimface kabisa?
Anishatangaza arudishe kwa sababu yuko kinyume na utaratibu wa tuzo zangu. Hbaba Family Awards zinaheshimika. Anirudishie.
Labda siku ya kwanza ambayo ulimpelekea hizo tuzo, labda mapokeo yake yalikuwaje?
Kwani wewe hujui? Tuzo ile inaheshimika, ni tuzo ambayo ilitolewa mbele ya mheshimiwa. Mheshimiwa, kwambia mheshimiwa, mheshimiwa mbele ya rais mstaafu kakabidhiwa. Ni heshima nilimpa, lakini sasa yuko kinyume na makubaliano. Kwa hiyo hiyo tuzo sio ya mtu mwingine, ni ya kwangu mimi, ni za kwangu. Namuomba nirudishie, sababu sio za mtu tena, wala zile sio zile za kwetu, zile za nchi zile, hapana. Ile saling'ang'ania, mwache ng'ang'anie, arudishe tuzo zangu. Mimi sina shida na yeye. Akirudisha tuzo maisha mengine yanaendelea. Yes.
Bwana, pamoja sana Hbaba, tuko pamoja bwana.
Mimi nawashukuru sana na nitaendelea kuwashukuru. Mwenyezi Mungu awajalie na awazidishie. Tumsapoti Mbosso, tusapoti wasanii wote wa Tanzania, lakini wasanii wasio wabishi kujifunza na kuwekeza. Kujifunza na kuwekeza ni kitu kikubwa sana. Diamond anafanikiwa sababu ya kuwekeza. Nyadundo afanikiwi kwa sababu hana alichowekeza. Labda amewekeza kwa K, hana alichowekeza. Kila siku mnamsifia uozo, magari yote yamekamatwa. Magari yote yamekamatwa wale, yako polisi.
Zile range mbili.
Katafute kama zimeandikwa tena yale majina. Sijuzi kaja pale. Mbona muulizi? Mbona katoa jina? Kwa nini katoa jina? Niliwaambia sijalipiwa zile, mkanibishia. Ndio maana juzi kaja, hamna jina pale la K tena. Kwa hiyo yeye kawekeza kwa K, wenzie wanawekeza miradi mikubwa. Hata wakiacha mziki wanaendelea kuishi. Ajifunze kuwekeza, asijifunze kuwekeza kwa mwanamke. Maisha yatakuwa mafupi, mwisho wa siku atatembea kama mweu, atamlaumu kila mtu. Atakuja kusingizia na logo, wakati ya logo anajiroga mwenyewe. Wekeza. Diamond kawekeza.
Na nawaambia wasanii wenzangu, Diamond kawekeza. Kwa kinachombeba Diamond ni kuwekeza na kuwa na heshima. Diamond ana heshima sana, anamheshimu kila mtu. Na wenyewe wajifunze kupitia Diamond. Yes.
Kuna swali nimalizie kidogo hapo. Baada ya EP ya Mbosso kutoka ni kwamba wanasema kwamba labda kulikuwa kuna haja gani ya Diamond Platnumz kukaa kwenye EP ya Mbosso, na bila shaka hii ndio EP ya kwanza kabisa ya Mbosso.
Diamond ni mkubwa. Diamond ni mkubwa. Kwanza kukaa kwenye EP ya Mbosso ni heshima kubwa sana, sababu Diamond anamkubali kwanza Mbosso. Moja, anamkubali Mbosso. Pili, ni msanii wake. Tatu, Mbosso anafanya vizuri. Nne, sasa hivi Nyadundo yuko chini, Mbosso yuko juu. Nyadundo yuko chini sasa hivi, Mbosso yuko juu. Kwa hiyo piga mahesabu mwenyewe. Nyadundo yuko chini, Mbosso yuko juu. Sasa kuna nini kingine? Hii pia Mbosso imefanya vizuri. Yeye alitoa albamu, imeishia.
Albamu yake
Si hamna kitu. Watu yani, ngoja nikwambie kitu kimoja kizuri. Niliwaambia watu hawatadumu na hawatadumu kweli. Niliwaambia watu wanatoka na wanatoka kweli. Sasa nataka niwaambie kitu kimoja. Asipoheshimu fedha, asipomheshimu Diamond, anakwenda na maji. Asikae kumwimbaimba Diamond kila siku. Tumechoka mashairi ya kuimba watu.
Masaki wa Tandale.
Kila mstari jina, kila mstari jina. Sasa wewe kusema Asake, wewe nakuuliza swali. Asake na Diamond nani katangulia kutoka? Unajua wenyewe lazima mwe mnajua yule ni muongo, anawadanganya. Asake na Diamond nani kaanza kutoka? Diamond ndo kaanza kutoka. Diamond kaanza kusuka leo. Yule ni mshamba. Mimi nawaambieni kweli, Nyadundo ni mshamba. Anaongeaga vitu sababu ana wivu. Usiwe na wivu. Wewe sasa hivi nywele huna za kusuka, huna muonekano. Makovu ya miguu yale ndio unatakiwa uyatibu sasa hivi. Tibu makovu ya miguu. Na kale kamkorogo kako unakopaka, tibu miguu kwanza. Diamond muache afanye kazi yake. Diamond bwana ni mtu wa watu. Angalia Hbaba leo, maisha yamebadilika kupitia Diamond Platnumz Simba. Sasa kuna nini? Hebu niambie, yeye mimi nilikuwa naye, alinibadilisha nini zaidi ya kunidhulumu? Big up Diamond, respect Diamond Platnumz Simba, Dangote, tajiri bilionea. Echi baba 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 baba, Echi Dangote.
Moja sana.
Haya ndio mabadiliko ya Diamond Platnumz Simba.